Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri sana. Sasa bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, lakini pia bingwa wa WBO Africa Hassan Mwakinyo Champez one time bwana ameshinda tuzo ya mwanamichezo bora wa mwezi Januari mwaka 2024, tuzo ambayo imetolewa na TASWA, na hiki ni chama cha waandishi wa habari za kimichezo Tanzania TASWA. Wao ndio wameweza kumpa tuzo hiyo ya kuwa mwanamichezo bora wa mwezi Januari. Hassan Mwakinyo ameipata tuzo hiyo kwenye hafla fupi ambayo ilifanyika, hafla ambayo mgeni rasmi alikuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Nnauye. Yeye ndio aliweza kumkabidhi tuzo hiyo ya mwanamichezo bora wa TASWA mwezi Januari mwaka 2024. Hassan Mwakinyo baada ya kupokea hiyo tuzo ameweza kumshukuru waziri, lakini pia ameweza kushukuru chama cha waandishi wa habari za kimichezo kwa tuzo ambayo ameweza kumpatia, na akawa amesindikiza picha matukio mbalimbali akionyesha ni jinsi gani ambavyo anapokea hiyo tuzo, lakini pia amesindikiza na ujumbe ambao anausoma kama alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hassan Mwakinyo anaandika, anasema, katika hafla fupi iliyofanyika jana, moja ya kichwa cha habari cha mwandishi mmoja aliandika kwamba bondia Hassan Mwakinyo amechukua tuzo ya mwanamichezo bora wa mwezi Januari. Hii leo kwa tuzo zinazotolewa na chama cha waandishi wa habari za kimichezo TASWA katika hafla fupi ya bonanza la mwaka iliyoandaliwa na chama hicho. Mwakinyo alikuwa na haya ya kusema pia. Awali ya kumshukuru Bwana wa daraja na washukuru wapenzi waalikwa wote pamoja na aliyekuwa mgeni rasmi Waziri wa Habari, Mawasiliano Mheshimiwa Nape Nnauye akimwakilisha Waziri Mkuu. Binafsi kwangu mimi, Mheshimiwa Nape Nnauye ni miongoni mwa viongozi faswaha sana kuwahi kutokea nchini, na ni jambo la furaha na la kuthanikika zaidi maishani kwangu kupokea tuzo hii kupitia mikononi kwako. Asante sana waandaaji wa tuzo hii TASWA, na asante pia familia ya wana Mogadishu na wasena zangu wengine mnaoguswa na mimi kote mlipo. Hassan Mwakinyo Pro. Mwisho kunukuu kile ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo baada ya kuipata hiyo tuzo ya mwanamichezo bora wa mwezi Januari mwaka 2024. Baadhi ya komenti za watu pia baada ya Hassan Mwakinyo kuandika huo ujumbe na kutuarifu kwamba amepokea hiyo tuzo, kuna baadhi ya watu wamejitokeza wengi wakipongeza tuzo hiyo kwa sababu inahamasisha mchezo wa masumbwi, hususan kwenye mchezo ambao unaonekana kama umesahaulika wa masumbwi, japo kwenye football tumeona kuna vyama mbalimbali huwa vinaandaa tuzo mbalimbali, lakini pia watu wameomba hili zoezi liwe endelevu, sio kusema kwamba linakuja kwa kukurupuka, basi kama wamepanga kila mwezi liendelee kufanyika kila mwezi. Nikisoma comment ya Mkupi anasema hili zoezi linapaswa kuwa endelevu kwani linawatia motisha wanamichezo. Hassan Mwakinyo akaja aka comment akasema sahihi kabisa. Yes, hongera sana mtata mtatuzi. Mvasi Habibu akawa amecomment hivyo. Kwa hiyo comment nyingi sana za kuweza kupongeza zoezi namna ambavyo limeratibiwa. Kwa hiyo hili ni zoezi pia linapaswa kuwa endelevu kama ambavyo watu wameomba. Kwa hiyo TASWA, kazi kwenu kuangalia mchezo wa masumbwi pia. Sawa, Champez ameshinda hiyo tuzo ya kuwa mwanamichezo bora mwezi Januari kutoka kwa chama cha waandishi wa habari za kimichezo TASWA. Nadhani hii pia watakuwa wameangalia vigezo vya namna ambavyo amepata ubingwa wa WBO Africa ule ambao ameupata pale visiwani Zanzibar, pambano ambalo alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Elvis Ahog, bondia kutoka nchini Ghana, pambano ambalo lilikuwa limeandaliwa chini ya Peak Time Media. Hassan Mwakinyo alipata matokeo ya technical knockout kwenye raundi ya 7 na kumfanya awe bingwa mpya wa WBO Africa. Mwaka umeanza vizuri huu kwake Hassan Mwakinyo Champez one time. Tuzo zimeanza kumiminika, lakini pia mataji makubwa ameanza kuyakonga. Ndio kwanza tuko mwezi wa pili ndani ya mwaka 2024. Neno kwake Champez one time baada ya kupata hii tuzo. Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.